Hajaanza hata kutaja kula. Leo kakaza, leo kakaza.
Afadhali. Kweli, kesho tunaweza tukafika siku mpaka tumaliza kipindi hajataja kula.
Na alivyoanza hivi inaonekana mwakani Ramadhani ataimudu.
Ni maendeleo hayo.
Msikilizaji, kiukweli kabisa sekta ya kula kwangu ni kitu kingine. Yaani kingine, na ukitaka hata simu inaita hapo kinaambia Mariam, nilikuwa nakupigia simu nilikuwa nakusalimia, nilikuwa nakula. Na iheshimu na simu, naheshimu sana kula.
Kula ni ibada.
Sasha karibu sana.
Asante.
Mimi na huwa naona mara nyingi mtu akipata dili la nje huwa harudi. Wewe imekuwaje umetoka Oman na kurudi tena Tanzania?
Ni basi nimemaliza mkataba wangu.
Okay, kule ulienda kwa mikataba inakuwa mwaka mwaka au miaka miwili?
Ni miaka 2 mpaka 3.
Na ulibahatika kupata mkataba wa miaka mingapi?
Nilibahatika kupata mkataba miaka 2.
Mtanzania anakusikiliza hivi sasa. Sasha anataka kujua Sasha yuko sekta gani?
Ni nani?
Ni nani?
Sasha bwana ni mfanyabiashara tu, pia ni mwigizaji na business nyingi.
Tukiachilia mbali business, yani mpaka sababu ya kukuita hapa Sasha ni kwa sababu ya umaarufu wako. Na umaarufu wako umetokana na kitu gani? Sasa nataka Mtanzania ndio ajue.
Trending iliyopo saizi ni ile ambayo imetokea juzi kati yangu mimi na Frankie, boyfriend wangu ambaye alikuwepo hapa Dar Tanzania.
Na Frankie boyfriend wako.
Tulikuwepo wote hapa tunaishi, nimempangia.
Wewe ndio ulimpangia?
Yeah, nilimpangia.
Mimi mbona sipataji wenzenu?
Wewe ndio ulimpangia Frankie.
Nilimpangia.
Ehe, ulimlipia kodi shilingi ngapi?
Ndio kila kitu. Siri yangu.
Maeneo gani?
Kama ulimpangia.
Mikocheni.
Ngoja nikwambie Sasha, kama ulimpangia na ikawa sio siri. Sasa hata kusema ni kiasi fulani pia kuna siri gani
Kawaida tu.
Nilikuwa namlipia 1,200,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
kwa mwezi?
Kwa miezi 6.
Apartment.
Kwa miezi 6.
Kwa miezi 6.
Miezi 6.
Hiyo 1,200,000 ni kwa miezi 6.
Yaani kwa mwezi 200,000 hiyo.
Kwa mwezi 200,000.
200,000.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Nimemnunulia pikipiki, kamfungulia duka. Basi tena nimerudi, nimekutana na mwanamke mwingine.
Kwa hiyo ulivyokuwa kule, ngoja kwanza.
Jamani.
Ulivyokuwa kule Omani ulikuwa unatuma pesa huko.
Nilikuwa natuma pesa.
Na ngoja nikwambie. Huyu Frankie ulimpata kabla hujaondoka.
Au alikupata
Kabla sijaondoka.
Ehe, ahadi yako kaambia nikifika usikio mnaagana airport akaa analia.
Kama kawaida.
mabusu moto moto.
Moto moto, na mimi basi nilipotaka kurudi nikafanya ni surprise.
Watu wengi hawapendi hiyo surprise. Ehe, ukafanyaje?
Nikampigia simu kiredio, nikamwambia nataka unifanyie nimekuja Tanzania ghafla, nataka tu
Kwenye ile challenge sasa.
kwenye ile challenge yake nafikiri. Basi mimi sikujua kwanza hata atafanya hivyo, ita trending kama hivi. Kwa hiyo nikafanya kama siri, tufanye siri basi tuende na kiredio.
Na kiredio.
Kweli ni kiredio. Kwa hiyo tumefanya ile, amenipokea, tumeenda mpaka Mikocheni. Nafika pale namkuta mwanamke mdada.
Ndani.
Namkuta mdada.
Na kodi ulikuwa unalipa mwenyewe.
House girl au
Mdada mpenzi wake.
Mdada mke mwenzie
Namuuliza vipi?
maza mjengo.
Ehe.
Frankie uko wapi? Frankie nani? Yaani anafanya kama vile hajui na yeye. Sasa nikamwambia Frankie.
Mwanaume hata ukimfumania anakuwa taa. Mimi simjui.
lazima akatae.
Kwa yaani yule dada basi akampigia simu. Anasema Frankie ni mwanaume wangu, ana pikipiki. Yaani anafanya kunitajia zile nini vitu nilivyomnunulia Frankie.
Anajivunia sasa.
Hapo Frank alikuwa wapi?
Alikuwa dukani.
Ulimfungulia duka?
Alikuwa dukani.
Ehe.
Basi akampigia simu Frankie, anakuja mara anikuta mimi.
Kwa hiyo nyumba ambayo sema ulikuwa umempangia Frankie, wewe ulikuwa unapafahamu kabla hujaondoka.
Yeah, nilikuwa napafahamu.
Sasa yeye ndo kampangia.
Ulikuwa unapafahamu kabla hujaondoka.
Nilikuwa napafahamu. Na hata nyumba alopanga si ya hadhi ya pesa ambayo nilimpatia. Umeelewa?
Kwa hiyo inawezekana kapanga 100,000 moja kwa mwezi.
Kapanga zile za Swahilini zile za cheap.
Uswahilini 100,000 kaboba, Uswahilini 30,000, 20,000.
Cheap sana. Yaani ilikuwa nyumba ya bei cheap sana.
Yeye kapanga maeneo gani sasa? Mikocheni hiyo, lakini akatafuta zile
Mikocheni, cheap cheap.
Mikocheni, wewe unafikiri kuna Mikocheni moja hapo katikati nyuma nani moja pale?
ameshaelewa Mikocheni ziko nyingi.
Kama Mbezi pia kuna Mbezi
Kuna
Mikocheni ziko nyingi.
zingine.
nyumba fulani za Kiswahili fulani.
Ehe.
Alafu Mikocheni kubwa sana.
Ni kubwa.
Kabisa. Kuna
Unajua
Ehe.
Uswahilini na Uswazi.
hata Masaki kuna
Kabisa.
Ndio.
Uswahili. Hamna sema.
Ehe.
Basi tena ndo tuko na kiredio pale.
Ni timbwili lote. Kwa hiyo ni kilichonikera mimi mpaka hata sasa hivi Kiredio nimemblock, sitaki tena mazoea naye. Kwa hiyo akaja akaposti ile situation, kaiposti mtandaoni. Ha? Nashangaa watu wanipigia simu, wewe.
Na wewe hukutaka ipostiwe.
Sikutaka.
Lakini si ungemwambia?
Sasa mimi nilimwambia, sasa naye akawa ameposti tu. Sasa nashangaa.
Sasa yule ukimwambia usifanye ndo anafanya, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwake ndo mafanikio. Ndo kiredio huyo.
Basi nikampigia simu, akupokea simu yangu. Muuliza vipi, imekuwaje? Jambo hilo umeliposti mtandaoni, imekuwaje? Ilikuwa issue private, si unajua eh? Okay, basi akawa amekata miaka miwili. Wote nimeblock. Kwa hiyo nikachukua pikipiki yangu, nikachukua funguo ya duka, kila kitu. Kwa hiyo niko navyo tu, nikawa nimeweka.
Duka ulifungua ilikuwa ni biashara gani?
Alikuwa anauza vifaa vya pikipiki.
Spares.
Spare.
Lakini kule miaka miwili lolokaa kule wewe vipi kule?
Na hujapata
Ukiondoa kumpangia na kumnunulia, kwa upande wako mwenyewe umejipangaje?
Mimi sikuwa na mtu mwingine kwa sababu nilikuwa nimemwamini.
Alikuwa umemwamini Frank. Ukiangalia kwa miaka miwili hiyo ambayo ulikuwa unamtumia pesa, ulituma kama kiasi gani?
Nikipiga hesabu zinafika milioni 10 ambazo nilikuwa namtumia kila baada ya miezi mitatu,
Ulikuwa unamtumia shilingi ngapi kila baada ya miezi mitatu?
labda milioni 2, milioni 3 hivi.
atumie.
Yani siwezi kuhesabu, yani siwezi kuhesabu.
Frank ulikutana naye mazingira gani?
Frank alikuwa ni mpenzi wangu, tulikutana tu hapa Dar es Salaam, mazingira ya hapa hapa Dar es Salaam.
Mazingira ambayo mmekutana na Frank yalikuwa ni mazingira ya aina gani?
Tulikutana nani sehemu za kazi tu.
Kazi kama zipi? Yaani tunataka tujue yani aina, yani unajua aina ya mazingira, japokuwa sio wakati mwingine mazingira yanaweza yakaonesha uhalisia, wakati mwingine yasionyeshe uhalisia. Sasa ulivyokuwa unamtumia milioni 2, milioni 3, milioni 2, milioni 3, ulikuwa unamtumia, unampa maelekezo gani ama ulikuwa unamtumia tu yeye binafsi?
Nini afanye kwenye hiyo hela?
Okay, ni kama mwanaume ambaye nilijua anaweza akafanya kitu kizuri, ananiambia baba tunataka kuongeza kwenye biashara, kutanua biashara. Si unajua na pikipiki akaniambia amenunua 2, lakini ndo nikakuta moja. Boda boda. Kwa hiyo ni hivyo.
Ina jina gani hiyo pikipiki kwenye kadi?
Kadi niliandika jina langu.
Iko jina lako. Sasa baada ya kaichukua.
Kwa hiyo sasa hivi umechukua?
Nimeichukua.
Sasa baada ya kumkuta Frank yupo kwenye hali kama hiyo, we cha kwanza ni nini kumwambia Frank?
Sikutaka tena kuongea naye. Nilichokifanya tu nikachukua funguo yangu ya nyumba, nikachukua funguo ya pikipiki, nikamwambia anyway uendelee na wewe mwanamke.
Sasa funguo ya nyumba si wako mle tena, funguo ya nyumba.
Ukawafungia shoga.
Nikachukua, nikawafukuza.
Ye Frank anasemaje kama hajakutafuta?
Nimemblock, wote nimewablock.
Umesema umechukua mpaka funguo ya duka. Hujawahi kuhisi kwamba inawezekana akaja labda alikuwa na funguo ya akiba, ipo siku akaja akasafisha duka zima akakuachia frame? Hujawaza kuhamisha hapo ofisi?
Hapana. Hapana. Hawezi.
Hawezi, lakini ulimwamini na kilichotokea ndio hicho.
Alikutambulisha kwenye familia yao?
Hapana, haiwezi kutokea.
Alikutambulisha kwenye familia yao?
Hapana, mimi pia sikuhitaji.
Hakuwahi kukutambulisha?
Hapana.
Na yeye hakuhitaji.
Na wewe ukumtambulisha.
Na mimi sikuwahi kumtambulisha.
Sasa lengo la uhusiano wenu ilikuwa nini ikiwa wewe hujamtambulisha na ukutaka?
Sasa ningerudi ni kama hivi nilivyokuwa nimerudi ndio tungeendelea sana utambulisho, tulikuwa tunaelekea.
Frank ana umri gani?
Frank ana umri wa miaka nafikiri 30.
Na wewe?
Tunalingana tu.
Damu inachemka. Ili
Unachemka kwenye kulingana hapo.
lakini pia Sasha ni mwigizaji. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Lamata mkafanya kazi? Kwa sababu nilisikia tetesi kwamba wewe na Lamata hamuiviki chungu kimoja.
Lamata hapana. Mimi Lamata labda tu naweza nikasema watu wenyewe ndo wanaweza wakasema mimi na Lamata hatuko sawa.
Ampiki kichungu kimo.
Unajua binadamu wanapenda kuchonganisha watu. Labda kama ile situation iliyotokea mimi kumuongelea kuhusu ile yale mabadiliko aliyofanya kwa nani, kwa Mimi Mars.
Kwa Mimi Mars na Lulu.
Watu walijaji inakuwaje unampangia director mkubwa? Hapana, haikuwa hivyo. Mimi kama mimi ni mwigizaji, bado ningesema labda kwamba kwa nini asimweke Lulu au hivyo, bado watu wangesema labda mimi naitaka ile nafasi ya Mimasi.
Ya Lulu.
Kwa hiyo ni kama mimi pia nilikuwa kama shabiki, Ni kama vile yani ni kama tuna mimi natoa maoni yangu.
Ulikuwa na uhuru wa kutoa maoni.
Nilikuwa na uhuru kwamba kama amefanya hivi sio nzuri, lakini ni watu tu wanajaji sasa kwamba labda mimi Lamata na hana shida Lamata. Na juzi kati mimi nimeenda kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo aibu kwao.
Sasa ilikuwaje mpaka ukafanya naye kazi? Baada ya kuona ile comment yako akaona huyu comment yake imeniuma, ngoja nifanye naye kazi ili nimzibe mdomo.
Naona nafikiri alifanya hivyo ili kuwafunga midomo.
Comment ilikuwa inasemaje?
Comment zilikuwa zinasema kwamba ya kwangu mimi sikuandika, mimi nilifanya interview na Karma Story nafikiri.
Ya kwako yani, ya kwako. Wewe uliandikaje? Ah, okay.
Baadaye ndo akawa wameona watu inakuwaje anamkosoa director mkubwa, na yeye ni mwigizaji. Bado ningeongelea upande wa Maria pia wangesema anaitaka ile nafasi ya Maria. Si umenielewa? Kwa hiyo binadamu hawaishiwi maneno.
Okay.
Tangu umeingia kwenye uigizaji mpaka sasa hivi una muda gani?
Kwa sasa na miaka kama 4.
Kwenye miaka yako 4 kwenye sanaa ya uigizaji, unaona mabadiliko gani?
Ninaona mabadiliko makubwa sana na watu wananipokea vizuri, nimefanya series nyingi sana. Hata connection pia iliyopo sasa hivi nimecheza kama Paulina.
Na Oman ulienda kufanya nini?
Omani nilienda tu business zetu. Si unajua mambo yetu wa dada.
Business gani?
Si ndio gani?
Nilikuwa nafanya kazi.
Kazi gani?
Kazi gani?
Jamani, hebu acheni kuchonganisha.
Kazi gani ambayo haisemi? Maana kazi tunajua kazi ya halali na inasemwa nilikuwa nafanya kitu fulani.